Kija mimi na mtaiti hapa.
Mm.
Kwa hiyo wenyewe wamemwangalia, siku na sehemu gani alimuona, wanamnyatia akayayuka ghafla.
Mm.
Unajua Mungu mkubwa tena.
Mm.
Unajua hawajamuona.
Mm.
Naambiwa mimi sasa. Yaani wewe mtoto unafuga maradhi. Kama mimi nafuga maradhi vipi mimi naelewa nini?
Mm.
Wewe unasema nafuga maradhi, wewe mara ngapi kwangu unakuja usiku mara unakuja kugonga gongo unalala.
Mm.
Mimi najua huko ulichofanya nini.
Mm.
Tunalaga kwangu hapa. Mimi najua nini ulichoharibu.
Mhm.
Au nataka kununea. Tunachukua bwana tuenze tuni bwana. Sina sisi tutamtia mkononi. Na hapo akija bwana utushtue, nikamwambia yeye akija bwana nitakushtueni.
Mm.
Msikonde. Au hiyo ndio hao wanaondoka wananiacha.
Mhm.
Mke wangu naye anawaka. Mbona hii kile kitu cha matatizo?
Wanakufuata wewe.
Unakuja hapa nyumbani kumfuata huyu? Mimi sitaki. Kwanza hapa sio kwake huyu. Hapa kwangu mimi.
Mm.
Mimi sasa na mimi bongo langu wanaletea sana zeshi. Zeshi. Mimi nikawa na uchungu, na uchungu. Haya. Kutoka na hapo nikakutana na mtoto mwingine anaitwa Makene, mtoto wa Magomeni. Anajipenda huyo.
Mm.
Huyo Makene havuti unga, unamjua?
Makene. Mm. Ah.
Anatoka Bonani Magomeni wa pipa.
Mm. Mm.
Havuti unga, havuti sigara.
Mm.
Havuti unga, havuti sigara.
Avuti sigara.
Mtu wa suti, tai.
Mtanashati yani.
Yaani mtu anajipenda ile brother man.
Mm.
Rasta zake anaitia madawa, yaani hela zake ndo anatumia kwa hivyo mwenyewe.
Mm.
Chumbani kwake mavitu makubwa. Wanamtumia anaitwa Makelebela na mtoto mmoja kichanga anaitwa nani?
Mm.
Katongo.
Mm.
Kwenda huko box bag.
Mm.
Agonge pale.
Ah.
Shalewa katika kugonga poa. Bwana haya chum chum.
Mm.
Watu wakabinjuka chum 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 ndani. Mimi Makelebela tuko nje. Makelebela ni mtu yuko dendo dereva, mimi ndio nilienda kugonga pale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi sizami, wenzangu shamaliza natulia.
Mm. Mm.
Ah, mshikaji wangu bwana unaandika hilo. Nimepeka. Tunashangaa vipi tena? Wanashuka wale watu katika gari, straight wanafungua boneti. Wamebunduka katika boneti, alafu wanazikoki kachakaka. Kabla hawajaingia kwao, kabla hawajagonga. Oya,
Mm.
sijui alipigwa simu wale au sijui alifanywa nini. Sisi tuko nje na ile gari sasa, tunaona yale mambo,
Mm.
tunampigia Makene, ndio ana simu bwana, wewe Makene, hiyo nyumba kuna gari imekuja nje, si umesikia? Tumesikia. Wameshuka watu wale, wamefunga boneti, wametoa mibunduki, wamekoki, ndio wanataka kuingia ndani. Sasa wale walikwenda kujificha milangoni pale, wasubiri waingie mahakamani.
Mm.
Unanielewa gani?
Makolea.
Wale sio wameenda kujificha ficha wapi wanapojua wao. Wale watu wameingia. Hivyo mimi kama humu nyumbani kwako kuna sehemu nitajificha huko juu, wakati wewe nyumbani kwako
Unajua chochoro zote? Najua chochoro zote?
sasa yaani mimi hapa nitapajua humu kama kwa wewe mwenyewe. Wewe si ndio mwenyewe kwako.
Mm.
Mimi niingie ndani ya gari utajua. Utatafuta mpaka utaona hata mwisho wa mchezo huyu yuko sehemu fulani.
Sehemu fulani.
Basi wale mabwana ndani wameingia wamesafisha. Sisi sasa tuzunguka hivi, tumetulia sehemu hakuna, tumeona gari na tuangalie yote anaruka tu tumchukue. Wa tunasikia milio ndani, bwe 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 bwe, unaona mtu kuruka bwe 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 bwe.
Mm.
Ah, sasa watu vipi wanajibiana ndani, tumekaa nje tu. Mimi nikamwambia nani Bulingo, ngoja nitoke hapa
Mm.
au vipi, nizunguke mtaa wa pili.
Mm.
Basi ninatoka tu, kaja mtu ambaye akampiga risasi ya kichwa dereva.
Mm. Mm.
Elewa hiyo.
Mm.
Mimi sasa niko huku kutokana nimekata kule, lakini sijakata mbali, nasikia bwe, kuna mwili sasa haijapigwa ndani kama nje.
Kama nje hii. Mm.
Nikazunguka kwa mbali, naangalia nakuta raia wanashangaa katika ile gari, vipi? Na mimi nikatembea tembea hivi, nikatembea tembea hivi, nikatembea. Ah, namuona mtu kweli kashauriwa ndani ya gari, ka usintanie huyo,
Mm. Ukajikataa.
nikajikataa. Kumbe wavomuua yule alimuua kwa makusudi, kutokana wamejua hawa ukikurupuka ndani utakimbilia gari, tuone gari wataendesha vipi sasa.
Mm. Mm.
Kwa maana hawa wote tunawaua.
Na waua.
Wakachukua na fungua yenyewe.
Mm.
Mtu mwingine tangi bovu na anatoka na huku kashasevu, anaingia ndani ya gari, yeye amuona kama yule kafa, toa gari ile kimya, au sijui alipiga mabreki wenzie waje, sijui tena, maana mimi sijakuwepo hapo, maana mimi tena napogoma.
Mm. Unawasaga mbuga hapo.
Sasa ndio kama mtoto utasubiri nini? Na vitu unaviona live. Na kuna mtu naye akaja akambamiza humo humo ndani ya gari, na tangi boy kalala. Basi wale mabwana wote walikufa, kasoro mtu mmoja tu ndo alitoka mle, pigwa risasi ya nani ya uti wa mgongo, imetoka katika chembe hapo.
Mm.
Huyo ndo alipata bahati, alikimbia akaenda kujificha chaka.
Na wewe mwenyewe.
Lakini mimi niliondoka kiulaini tu.
Mm. Anza katikati walepona ninazungumzia.
Kani alipona huyo, kaenda kujipigia chaka ndo kafoka huko chaka.
Mm. Mm.
Yaani hapo nimepona mimi peke yangu ndo nimeondoka kama
Bosi vile.
nimeondoka kama bosi. Na hiyo sijaenda tamani nimeleta Uswahili. Na ningejifanyia ile tamaa sio niangaje na gari ile.
Mm.
Mbona ningekufa hapo hapo. Unaelewa?
Mm.
Nikaona nishakuwa balaa. Kabili mimi nikaja tauni nikazungumza,
Mm. Mm.
bwana, nimekuwa hivi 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 na hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa kuna mtoto mmoja kaka yake ndio yuko mle, shanaelewa, yeye anaitwa Ugani, kaka yake anaitwa Susiniga.
Mm. Ehe. Mm. Mm.
Kabidi watu wampe asili la hela, anaruka na kaka yako
Mm. Mm.
au hivyo, hela yote si yake yeye tena hiyo, yule si marehemu tu au hivyo.
Mm. Ya kwake. Mm.
Basi yeye kuondoka na marehemu kufika Richard Bay, Transit si Richard Bay, yeye kashuka kamwacha yule marehemu.
Mm.
We katumia hela, baada ya kumalizika kaudwa Durubani.
Mm.
Akamwambia, sikiliza wewe, kaka yako rafiki yetu sana, tena tunampenda
Mm. Kinoma.
na ndio maana tukakugea hiyo.
Mm.
Wewe umeitumia hela hata hujaenda na kaka yako.
Mm.
Hela hiyo tukugea, si unajua kabisa unatumia na unarudi tena hapa.
Mm.
Watu wanasema tajiri au vipi?
Mm.
Sasa ngoja tukuonyeshe. Bwana alifiro
Ba tusitukane. Tusitukane.
walimfanya vibaya, walimfanya vibaya, walimfanya vibaya
Mm. Mm. Mm.
mpaka kama balaa sasa.
Mm.
Basi mdogo wake akawa anakimbia kimbia sasa kule Bongo, akaja kupokea tena na ndugu zake wengine, sijua wakachukua maiti wakazika, yeye hajarudi.
Mm. Mm.
Basi mpaka leo huyo kusafiri anaogopa na anaona watu wote balaa,
Mm. Mm.
kutokana naye mwenyewe ndio aliyataka mwenyewe,
Mwenyewe, endelea.
aliyataka mwenyewe au kamwe watu wanakuelekeza hivi mpaka watu sio watu wako maisha bichi, lakini vile vile wamekubali kukuchangia hela, na maana ni la ndugu yako, maana kipenzi cha watu au vipi bwana?
Mm. Mhm. Eh. Mm. Aha. Mm. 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 Mm.
Ake maisha yale ujue mpaka uchangiwe, mpaka upewe hela za kumwaga, ujue watu wanakukubali, au unasema hivyo?
Mm. Mm. Ah, kabisa. Aha.
Kama kuna mtu mmoja anaitwa Jogo Ng'ombe.
Ah. Nani?
Jogo Ng'ombe.
Jogo ng'ombe. Ehe.
Huyo Jogo Ng'ombe,
Mm.
kama ushawahi kusikia story, huyo mtu aliozikwa mzima.
Mm. Ambaye walikuwa wanawasapoti watu kwenda nchi nini, alikuwa anapelekea moto, au sio?
Naam.
Wakamzika alafu akamfukia kwenye jiko la moto. Afu juu akakaa kama mafiga, au sio?
Naam.
Hiyo story tushadisiwa hiyo.
Huyo mtu huyo wa kuitwa Jogo Ng'ombe huyo, sema sasa hivi anafufuka,
Mm. Mm. Anafufuka vipi yani?
anatoka usiku
Eh bwana.
na analetea watu moto vile vile.
Huyo mtu aliyezikwa mzima mzima. Ina maana anatoka mzimu basi.
Si anatoka mwenyewe usiku
Aha. Aha.
na anawapetea watu moto vilivyo tu. Sasa watu si wamempeleka mzima mzima, alafu watu wakaweka jifia lake, watu wakaweka jifia wanapika hapo hapo.
Ah. Ah. Wanapika hapo hapo eh.
Lakini siku hizi ikika wiki mbili wiki tatu anaibuka.
Watu wanamuona.
Kumbe nini? Analetea watu noma, anapotea.
Mm. Mm.
Na vile vile hata mchana kama utaingia machakani sana huko ndani ndani, unamkuta katulia.
Mm. Mm.
Kama mko wawili au peke yako, mnamkuta katulia, labda ajichokona chokona masikio au ana njiti njiti nini, katulia peke yake chakani.
Mm.
Yule sio alimuua kwa kinyonge.
Mm.
Sasa.